Kwa hiyo nimewaita ndugu zangu, niwaombe sana, nawaomba tena, nawaomba tena, wale wote ambao wanafahamu kwa namna moja ama nyingine wanadaiwa ushuru na kodi na ada na halmashauri ya jiji la Mwanza kufanya hivyo haraka tena bila kuchelewa. Nimeshawatangazia kwa gari, yamepita kuwakumbusha, lakini mwitikio umekuwa sio mzuri sana. Sasa wasisubiri tukachukua hatua ambazo kwa namna moja au nyingine hazitawafurahisha. Sasa sisi tuko wazi mpaka Jumapili kuwasubiri wao waje kulipa mapato. Upande wa leseni za biashara, maombi ambayo yaliingia kwenye mfumo yalikuwa ni 16,091. Maombi ambayo tuliyaidhinisha kwenye mfumo yalikuwa ni 15,591, na maombi ambayo hayakuidhinishwa yalikuwa ni 43. Kati ya hayo leseni ambazo zimetolewa ni 12,209. Kwa hiyo kwa idadi hiyo kuna watu ama wafanyabiashara 3,310 ambao kimsingi wanapaswa au hawajalipa leseni, lakini pamoja na ushuru wa huduma shilingi 36,000, 72,000 na 108,000. Lakini pia kuna wafanyabiashara 685 wao tayari hadi control number wanazo mkononi, lakini hawajalipa. Wasisubiri aidha tuwapeleke mahakamani ama tuwafungie maduka, kwa sababu dhamira ya serikali ilikuwa ni kuwatii sheria bila shuruti. Tumeshatumia njia za kistaarabu, tunafika mwisho wa mwaka hatujafikia malengo, bado kuna watu wanadaiwa fedha nyingi hawajalipa. Sasa niwaombe tena kabisa kabisa walipe. Wale ambao kwa kawaida wanapeleka hesabu zao kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, huwa muda ule wa kuwasilisha huwa ni tarehe 15. Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 mwezi wa 4 walipaswa wawe wameanza kulipa ile 0.3 ambao ni ushuru kwa huduma, na wao walio wengi hawajaleta huo ushuru. Na waomba na nawasihi walipe ushuru huo kwa hiari mara tu wanapoona taarifa hii. Lakini kuna ushuru wa maegesho. Kwenye ushuru wa maegesho ziko kampuni 86 ambazo tunasema wana maegesho maalum. Kampuni hizi hapa, hawa hawajalipa ushuru wa maegesho kwa muda mrefu. Kwa hiyo kupitia wito wangu huu ningeweza kuwataja hata kwa majina, wako hapa. Naomba hawa ambao wana maegesho mahususi ama reserved parking, maafisa wangu mahususi watapita huko waandae risiti walizolipa, na kama hawajalipa walipe. Lakini pia tutatoa vibao vyote ili kila mmoja alipe upya, ikiwa ni pamoja kupitia mikataba yao, kwa sababu hawa wote hawajalipa mpaka sasa. Kwa hiyo hawa ni wasihi na wenyewe waje kuchukua control number walipe.
Hela za halmashauri. Lakini wako wale ndugu zangu ambao wanamiliki vizimba kwenye masoko, wanamiliki vyumba kwenye biashara kwenye masoko, na wao nawaomba waje walipe kodi ya pango, wasisubiri tukafungiane maduka, wasisubiri tupelekane kwenye mobile court. Siku hizi pia tuna mahakama inayotembea, tunafika hata nyumbani kwako, tunaukamata, tunakutia kizimbani hapo hapo nyumbani kwako, unahukumiwa hapo hapo ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo kuepuka hili, kuepuka rabsha hizi na usumbufu sio lazima. Na wasina kuwaomba ndugu zangu, tafadhalini, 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 tafadhalini tena, naomba mkalipe kodi zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.